Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri. Mimi naitwa Clinton Epmaki Boden Sabo Machine Ball Computer, niko hapa kuweza kuletea taarifa mbalimbali. Taarifa ambazo zimetufikia hivi sasa kutoka nchini ya Afrika Kusini, klabu ya Young Africans ilikwama kwa muda mara baada ya gari lililowachukua kutoka uwanja wa ndege wa OR Tambo kuharibika njiani. Gari ambalo lililetwa na wenyeji wao Mamelodi Sundowns lilipata hitilafu njiani, hali iliyopelekea wachezaji wa timu hiyo kupakiwa kwenye magari mengine, na viongozi mbalimbali pamoja na mwalimu Miguel Gamondi waliweza kushuka kwenye hilo basi na kuangalia namna gani ambavyo watajaribu kuweza kupata usafiri mwingine ili kuweza kuendelea na safari yao ambao walikuwa wanaenda kwenye hoteli ambayo walihitajika Young Africans waende kufikia. Sasa tazama kwa undani zaidi hii video clip ambayo kutoka Far Post ndio chanzo cha habari cha hii video ambayo ameweza kushuti. Tazama kwa namna ambavyo Young Africans waliweza kukwama nchini Afrika Kusini.
Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni matumaini yangu kwamba umetazama kwa uzuri mwanzo mwisho hii video clip ambayo Young Africans ilikwama nchini Afrika Kusini kuhusiana na changamoto ya usafiri. Na kama ambavyo tunakumbuka Mamelodi walivyokuja nchini Tanzania walilikataa basi walilopewa na Young Africans, walikodi basi lao wenyewe. Sasa hii leo Young Africans wameenda nchini Afrika Kusini, wameweza kutumia basi ambalo walipewa na Mamelodi Sundowns, na ndio hivyo liliweza kuharibika njiani, wakashindwa kuweza kuendelea na safari mpaka pale walipopata usafiri mwingine ndio waliweza kuendelea na safari. Sasa watu wakawa wanajiuliza, je, ni figisu ambazo Mamelodi Sundowns wanaifanyia Young Africans ama ni nini? Kwangu mimi sifahamu. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo, kuweza kutoa maoni yako kwako wewe kwa hili tukio, namna ambavyo umelitazama. Je, ni figisu ambazo Mamelodi Sundowns wanaifanyia Young Africans ama ni nini? Itakuwa ni vyema zaidi kwa kuweza kujihakikishia kwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon, yani mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Tanzania yote ambao wanaishi katika jiji la Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti. Cha msingi tembelea tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi. Ofa zinaendelea katika kipindi hiki cha sikukuu baada ya kutamatika kwa Pasaka, sikukuu inayofuata ni Idi. Basi J&R Mtita Unisex Salon amejipanga vyema zaidi kuweza kukupendezesha. Saluni ya kike simple makeup shilingi 5000, lakini pia kubodre shilingi 3000, kuosha na kuseti ni shilingi 2000. Saluni za kiume kunyoa mtindo wote unaohitaji wa kisasa ni shilingi 2000, lakini pia kuosha ni bure kabisa. Cha msingi tembelea katika ukurasa wa Instagram @official _mtita_unisex, itakuwa ni vyema zaidi. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.